Sasa kidogo, mimi kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie. Mimi ni mgeni haya maeneo, ila hata hivyo sijakuja kukaa. Nilikuwa naomba tu kama kuna sehemu labda naweza pata nyumba fulani yenye iko itakuwa affordable, itakuwa iko cheap. Naweza tulia hata kama ni kwa siku moja tu hivi, alafu nataka kupita. Sasa sijui kama kuna haya maeneo hivi kuna sehemu unajua labda kuna nyumba yenye iko cheap.
Umesema nyumba ya rais?
Eh, nataka nyumba ya rais.
Nifuate. Nadhani hapa ndo ushafika. Muone ule mdada pale ndo atakusaidia.
Oh, basi sawa, asante, acha mimi niongee naye. Samahani dada. Sasa hizi.
Salama.
Ah, mimi nilikuwa kwa safari yangu lakini sasa nimechelewa kidogo. Sasa nikaulizia nyumba yenye labda inaweza pata nikalala hata kwa siku moja, afu kesho basi niendelee na safari yangu. Na yule kijana nimekuja naye amenionyesha hapa. Sasa sijui hapa ndo mwenye nyumba ama labda kuna mtu mwingine anafaa kuongea naye. Dada, sinaongea naye ama unisikie?
Nikuulize, yaani umepita kokote hujaona room mwanapa? Mbona ndio nyumba kuja kutafuta room hapa?
Mbona hapo dada, mimi sijakuelewa, kwa sababu nachojua nyumba kama hizi za kupanga kama ziko kwenye biashara na mtu yote anaweza kuja na akaingia. Sasa ukisema nimekosa nyumba huko kote, unamaanisha hapa siwezi kaa ama tatizo ni gani?
Najua umekuja hapa kwa sababu hizi room ziko cheap sana. But if the deal is too good, think twice.
Ah, pole sana kijana, najua hujapata majibu ya maswali yako. Ah, hapa kuna wapangaji wengi tu, kwa sasa huwezi kuwaona, ila hata hao uliowaona hapa pia hawawezi kukupatia majibu, ila nimeliona hilo kwa mbali, ndio maana nimekuja. Chumba utapata, ila kuna masharti mawili matatu unahitajika kuyafuata ili mradi uweze kuishi hapa. E bwana, vyumba kama unavyoweza kuviona ni vyumba vizuri na bei yake pia ni nzuri sana. Unaweza kwanza, naweza nikakwambia, unaweza ukachagua ambacho wewe mwenyewe unataka chumba gani.
Ah, sasa hapo kwa kodi labda unieleze vizuri, kwa sababu hapa sijakuja kukaa, nimekuja tu siku moja ya nitalala hapa siku ya leo, alafu kesho mimi naendelea na safari yangu. Sasa hapo kwa kodi hapo labda uniambie.
Ah, bwana, kwanza nikutoe wasiwasi, nikutoe hofu na mashaka. Hapa kodi hatulipishi pesa nyingi kwa mwezi. Katika kila mpangaji hapa, mpangaji wetu Watu tunalipisha shilingi 90 peke yake. Ya. Na kwa hiyo ishu yako ya kwamba utalala leo, kesho utakuwa unaendelea na safari yako, basi naona acha nikufanyie shilingi 7.
Shilingi 7?
Shilingi 7 ndio. Na hiyo shilingi 7 hautanipatia saa hii. Nitakuja usiku wa saa 6 nije kuichukua. Bwana, nyumba ni kama unavyoona hii. Ni nyumba nzuri. Lakini masharti yake kama ambavyo nimekuelekeza. Kuna vyoo hapa, na rumu ya kwanza, rumu ya pili, rumu ya tatu, ya nne na ya tano.
Sasa hapa hii ndio kuna mtu pekee.
Kwanza bwana, kuibie siri moja tu. Hii nyumba hapa ndani hufai kuvuta sigara. Hii nyumba kwenye swala la mapenzi yale, kama uko na kidemu chako basi hakikisha kwamba unatulia.
Sigara.
Mapenzi hapa ndani hayafanywi wakati wowote. Tuna uhuru, ndio tuna uhuru wa kufanya tunachokijisikia, lakini katika hii nyumba kuna masharti ambayo ni ufuate ili ndo uweze kuishi vizuri na ile pesa ambayo unatoa.
Lakini sasa si mimi kuna pesa nitatoa, ina maana nafaa kuwa na uhuru wote wa kufanya jambo langu.
Ndio, uhuru utakuwa nao, ila pia masharti unafaa kuyafuata vizuri.
Ni masharti hayo mimi siyaelewi vizuri. Sasa ukisema
Mapenzi hapa yanafanywa saa 6 usiku. Saa 6 usiku.
Saa 6? Unajua ile swala la pili umetaja saa 6.
Ndiyo.
Kwani hapa ndani kuna nini?
Ndio. Saa 6 usiku.
Hilo bana, hilo alipo saa hapo hapo. Hapo brother tuweze elewana. Sasa ukiniambia saa 6.
Basi kama hatuwezi elewana, we nenda tu utafute nyumba nyingine, sababu hayo ndo masharti ambayo sasa unafaa kuyafuata kwenye hii nyumba.
Sawa basi, niambie.
Ndio utaratibu wa hii nyumba.
Sharti lingine?
Vileo, pombe, kama kwanza nilivyokuambia hapo awali kwamba sigara hapa ndani hairuhusiwi. Penzi yana muda wake, sawa eh? Kuna marashi fulani ambayo yanahitajika pia kutumika hapa ndani na kuna mengine hayahitajiki.
Baba, siku moja hapa mimi unaweza kunipangia hata marashi. Mimi sikai sana hapa, siku moja tu naondoka.
Ndiyo najua, lakini kwenye huo muda wako tu mdogo ambao umepanga kuishi hapa ndani, ambao ni kuanzia sasa mpaka kesho, huo muda unaweza kuona mrefu sana na pia unaweza kuona mfupi vizuri kama endapo utafuata masharti.
Sawa. Sawa basi, wewe nieleze mimi niondoke.
Sawa, kuna hiki chumba cha kwanza, kuna cha pili na cha tano kama nilivyoeleza kuelekeza hapo mwanzo, lakini pia ningependa uchague kwenye hivi vyumba hivi, ningetaka chukua chumba.
Na hiki si kidogo sana hiki.
Kitu chengine kwamba nilikuwa sijakwambia ni kwamba haufai kuoga masaa ya mchana. Narudia tena, narudia tena. Hivyo bwana.
Sasa naweza ingia niangalie kabisa.
Sasa niambie mwenyewe, umekionaje chumba?
Chumba sio kibaya. Siku moja tu hapa mimi naweza kaa na nikaendelea na safari yangu kesho, kwa sababu hii iko sawa, iko sawa.
Basi sawa,
Mimi nimekubali, hapa ni sawa.
Wewe bwana nikuache. Sababu nina mambo mengine fulani ambayo nilikuwa niyafanye. Hivyo wewe acha bwana nikuache. Ila nitakuja saa 6 usiku.
Tuweze kumalizana.
Sasa hiyo saa 6 ndo nafuata mshahara.
Unajua saa 6 usiku.
Lakini sasa wakati kama huu ni wakati mimi nimelala, sasa utakujaje saa 6? Mzee mbona haeleweki? Sasa masharti mengi. Bana, mimi nitaishi maisha yangu na maisha asinipangie huyu. Samahani jirani. Sasa jirani, mimi hapa tayari nishapata chumba. Lakini sasa yule jamaa yule sijui ndio mwenye nyumba kweli ama ndio kwa vipi, kwa sababu ananipatia masharti fulani mimi sielewi. Sasa sijui hapa ndo navyoishi hivyo ama wewe ndio kanipatia masharti hayo ili mimi siishi. Sielewi kikweli.
Wakati unaingia hapa, eleza kila kitu. Kama ilikuwa mtu mwenye akili zake, ungeshikanisha.
Sasa
Umevulia nguo sasa ya omi.
sikuelewi pia.
Toka ukuje.
Jirani. Sasa mimi
Sitaki shida, toka rudi kwako.
kwani huku ni wapi jamani?
Wewe kindege vipi?
Safi bro, inakuwaje?
Safi. Sasa hapo ndugu yangu mimi unajua yani sikuelewi kabisa.
Mbona?
Yaani ulisema unakuja huku kulala huku kutafuta nyumba ulale huku ili kesho tumalizane na ile issue, mpaka saa hii haujafika lakini.
Ah, wewe usijali, acha nitoke nakuja.
Hebu njoo bwana, acha hizo. Njoo hivi tupange mitikasi hapo kesho ili ikifika hapo kesho tujue tunaanzia wapi tunamalizia wapi.
Wewe nisubiri nakuja sasa.
Fastika basi.
Ni sawa, haina noma, acha jitayarishe sasa nitoke. Wewe nisubiri tu.
Haya haya.
Poa.
Nakusubiria wewe sasa.
Shwari, nisubiri hapo nakuja.
Haya.
Haufai kuoga na masaa ya mchana. Kuoga ni usiku pekee.
Hello, mambo vipi mtazamaji wetu?
Pata tenje safi safi hapa Gongoni Communication.
Leo tumekuja na habari njema kutoka Gongoni Communication.
Usidelay nigga, you got the solution.
Gongoni Communication wanakuletea simu nzuri with affordable prices.
Affordable phones hadi lipa mdogo mdogo na 6K nika pesa tu kidogo.
Usiachwe nyuma, fika Gongoni Communication na upate simu yako kwa bei nafuu.
Mbona unateseka na hiyo tenje unatumia?
Na pia kuna simu za lipa mdogo mdogo.
Usini blame kwa shari, nishakwambia chana kitu natumia nini tena unafikiria?
Kama huna uwezo wa kuchukua simu in cash, fika Gongoni Communication na upate simu yako kwa bei nafuu.
Cheki mali imetulia, click and go wechukua.
Njoo kameramani tuone.
Pata tenje safi safi hapa Gongoni Communication. Usidelay nigga, you got the solution.
Pia usisahau kuna mambo mazuri ambayo yako hapa ndani na hamjayaona jamaa.
Affordable phones hadi lipa mdogo mdogo na 6K nika pesa tu kidogo.
Hapa kuna simu za kila aina kuanzia mulika mwizi kama unavyoweza kuona, ndo hizi hapa mulika mwizi.
Mbona unateseka na hiyo tenje unatumia? Usini blame kwa shari, nishakwambia chana kitu natumia nini tena unafikiria?
Mulika mwizi, kuna cover, kuna kila chochote na cover ni ziko za bei nafuu kabisa.
Cheki mali imetulia, click and go wechukua. Pata tenje safi safi hapa Gongoni Communication.
Ukicheki headphones ziko, watches.
Usidelay nigga, you got the solution. Affordable phones hadi lipa mdogo
Kwa hivyo hapo hakuna time ya kupoteza.
Unangoja nini?
mdogo na 6K nika pesa tu kidogo.
Kumbuka, hauhitaji cash kuwa mmiliki wa simu hii.
Mbona unateseka na hiyo tenje unatumia?
Kuna simu zingine zalipa mdogo mdogo.
Usini blame kwa shari, nishakwambia chana kitu natumia Nini tena unafikiria?
Usifeli.
Cheki mali imetulia, pick and go wechukua.
Location tunapatikana, hebu njoo njoo onyesha location tunapatikana wapi?
Tatenje safi safi hapa Gongoni Communication.
Gongoni.
Usidelay nigga, you got the solution.
Ukifika stage ya Marereni, piga simu kwa nambari iliyoko chini ya skrini yako.
Affordable phones hadi lipa mdogo mdogo. Pata tenje safi safi hapa Gongoni Communication. Usidelay nigga, you got the solution. Affordable phones hadi lipa mdogo mdogo. Na sio expe nika pesa tu kidogo. Mbona unateseka na hiyo tenje unatumia? Usini blame koshari, nishakwambia chano kitu natumia. Nini tena nafikiria? Cheki mali imetulia, pick and go wechukua.
Ila vipi?
Nimekuletea chakula.
Lakini mimi naondoka leo. Kula cha nini sasa?
Nani amekudanganya unatoka?
Mbona sielewi lakini. Mimi nilikuja hapa jana nafaa kuondoka leo.
Ulivunja masharti.
Masharti. Lakini bado sijakuelewa masharti gani nilivunja. Mimi niko sawa tu, sijafanya chochote kibaya.
Nani nikuulize? Yaani bado una mawazo ya kutoka hapa? Unadhani utatoka hapa?
Kwani tumekuwa makubaliano tuliyofanya mwenye nyumba sasa. Sasa leo ndo nafaa kuondoka.
Yaani bado unafikiria utatoka hapa?
Ah, mimi bana hapa nitatoka.
Kama bado una mawazo na fikra za kutoka kwa hii nyumba, futa. Welcome to my mansion, the Dark House.
Lakini mimi sikuelewi lakini.
Tafadhali, tafadhali nakuomba muache kijana wa watu. Yaani tafadhali nakuomba muache, msamehe. Amekosea kosa kidogo sana sasa hivi.
Hey! Nilisema Mtu atakayekosea ni lazima amilikiwe na nyumba hii. Wewe mwenyewe hujionee huruma. Toka. Toka!
Mimi siendi. Siendi pahali mimi, siendi pahali. Mwache kijana watu aende sawa. Nikose mimi. Wacha aende, amekosa nini kubwa?
Sema sitaki kuingiliwa kwenye kazi zangu. Naona sasa umeanza kunizoea eh?
Hivi nitaweza kuishi kwenye nyumba kweli? Na kama wanachosema ni kweli, si kwamba ukivunja sharti hapa ndani utoki. Sasa hiyo inamaanisha mimi hapa ndani sitaweza kutoka kweli? Hapana, haiwezekani. Sasa kuoga kweli inaweza kuwa shida jamani. Hapa nafanyaje sasa? Sawa. Sawa.
Rudi. Nyewe. Nyewe.
Ah, samani. Huyo hayuko, kashatoka. Sasa hizi
Nzuri nzuri.
Huyo hayuko, kashatoka. Lakini wewe ndio ule mtumishi?
Ndio, mimi ndio ule mtumishi. Ndugu yangu, nimefika hapa kwa sababu nilipokea simu ya sauti ya mtu mwingine, lakini nilijua na kutambua kwa wito ulikuwa ni wa huyu dada, kwa kuwa yeye ndiye ninayetambua kwa anakaa hapa. Nimeshangaa sana kukuta wewe na kuniambia.
Nilipata namba yako kwa huyu dada, ila kwa sasa hutampata kwa sababu kashatoka, lakini atarudi. Hata hivyo mimi ndio nilikuwa nahitaji, na kama hautojali unaweza muda wako kidogo, tukae mahali tuzungumze.
Ondoa shaka kwa hilo, hilo limeisha.
Huyo mtumishi hayo niliyokueleza, hapo utasaidia.
Jana kwa hilo siwe na shaka, kwa maana nimefika. Kama mimi nimefika, basi uwepo Bwana pia uko mahali hapa. Basi hilo limeisha, sababu chini ya jua hakuna kiumbe chochote chenye uwezo zidi Mungu. Toa shaka kwa hilo.
Sasa bwana mtumishi, hilo likisha mimi nitafurahi, kwa sababu kiukweli hapa nateseka. Maana hata juzi nilijaribu kutoka lakini
Kijana, toa shaka kwa hilo, hilo limeisha. Maadamu wewe umeniita, umenielezea shida zako, basi sijali.
Hilo litaisha, kwa maana hata katika Biblia kuna dada aliyemwagika na damu kwa muda mrefu sana, ila kwa kuwa alikuwa na imani, alipoenda kugusa tu pindo la vazi la Yesu, hapo alipokea uponyaji. Basi na wewe kwa kuwa umekuwa na imani mpaka ukaniita, hilo limeisha. Tutaomba pamoja, kisha kila kitu. Kijana, tutaenda kuomba. Then tukimaliza kuomba, basi Roho wa Mungu atakuwa pamoja na wewe na atakulinda mpaka pale utakapoamua mwenyewe. Sasa kijana,
Na mtumishi.
Fumbe macho tuweze kumwomba Mungu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, uishiye juu mbinguni na kutawala Jehova Jire. Tazama mfalme wa amani, wakati na majira haya namleta kijana huyu mikononi mwako Jehova. Tazama wakati na majira nyike ya kubondeka miguuni mwako, kelele ya utetezi utokana kwako Jehova. Kakwe pamoja naye, kamuonekanie e Jehova, anahitaji uwepo wako na nguvu zako mahala hapa e Jehova. Tazama, nenda ukatume malaika wako wa vita milika akapate kushuka na upango la kuwili e Jehova Jire. Kamtume malaika wako Mikaeli Jehova, tunamdai wakati huu na majira, akamlinda akampiganie Jehova Jire, acha kila ingiapo tokapo akapate kuona mkono wako kwa pamoja naye, na hakika sifa na shukrani atakurejeshea. Nimeomba nikiamini ya kwamba utaenda kutenda Jehova, maana kutenda na kutimiza na ahadi yako. Amen. Asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Nilijua tu kutakuwa na nguvu za giza, lakini utapata kushindwa kwa sababu Bwana alinipa upako, nilipakwa mafuta. Ninakukemea kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kijana, wewe ni nani na umefuata nini hapa? Hapa sio mahali sahihi kwako. Tafadhali, ningeomba urudi ulikotoka.
Hello, mambo vipi mtazamaji wetu?
Pata tenje safi safi hapa Gongoni Communication.
Leo tumekuja na habari njema kutoka Gongoni Communication.
Usidelay nigga, you got the solution.
Gongoni Communication wanakuletea simu nzuri with affordable prices.
Affordable phones hadi lipa mdogo mdogo na si expect nika pesa tu kidogo.
Usiachwe nyuma, fika Gongoni Communication na upate simu yako kwa bei nafuu.
Mbona unateseka na hiyo tenje unatumia?
Na pia kuna simu za lipa mdogo mdogo.
Usiniblame kwa shari, nishakwambia chana kitu unatumia nini tena unafikiria?
Kama huna uwezo wa kuchukua simu in cash, fika Gongoni Communication na upate simu yako kwa bei nafuu.
Cheki mali imetulia, pick and go, wechukua.
Njoo kameramani tuone.
Pata tenje safi safi hapa Gongoni Communication. Usidelay nigga, you got the solution.
Pia usisahau kuna mambo mazuri ambayo yako hapa ndani na hamjayaona jamaa.
Affordable phones hadi lipa mdogo mdogo na si expect nika pesa tu kidogo.
Hapa kuna simu za kila aina, kuanzia mulika mwizi kama unavyoweza kuona, ndo hizi hapa mulika mwizi.
Mbona unateseka na hiyo tenje unatumia? Usiniblame kwa shari, nishakwambia chana kitu unatumia nini tena unafikiria?
Mulika mwizi, kuna cover, kuna kila chochote na cover ni ziko za bei nafuu kabisa.
Cheki mali imetulia, pick and go, wechukua. Pata tenje safi safi hapa Gongoni Communication.
Ukicheki headphones ziko, watches.
Usidelay nigga, you got the solution. Affordable phones hadi lipa mdogo
Kwa hivyo hapo hakuna time ya kupoteza.
Unangoja nini?
mdogo na si expect nika pesa tu kidogo.
Kumbuka, hauhitaji cash kuwa mmiliki wa simu hiyo.
Mbona unateseka na hiyo tenje unatumia?
Kuna simu zingine zalipa mdogo mdogo.
Usiniblame kwa shari, nishakwambia chana kitu unatumia Nini tena unafikiria?
Usifeli.
Cheki mali imetulia, pick and go wechukua.
Location tunapatikana, hebu njoo njoo onyesha location tunapatikana wapi.
Tatenje safi safi hapa Gongoni Communication.
Gongoni.
Usidelay nigga, you got the solution.
Ukifika stage ya Marereni, piga simu kwa nambari iliyoko chini ya skrini yako.
Affordable phones hadi lipa mdogo mdogo. Pata tenje safi safi hapa Gongoni Communication. Usidelay nigga, you got the solution. Affordable phones hadi lipa mdogo mdogo. Na sio expe nika pesa tu kidogo. Mbona unateseka na hiyo tenje unatumia? Usini blame koshari, nishakwambia chano kitu natumia. Nini tena unafikiria? Cheki mali imetulia, pick and go wechukua.
Ay, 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 ay. Nimerudi tena hapa.
Najua kwa sasa umejua wazi ni kipi kinachoendelea baada ya mtu kukosea masharti. Pole sana kijana. Natanguliza pole zangu kwa sababu najua ni mengi umepitia kwa sasa. Tumeingia kwenye siku ya pili sasa, na najua umejifunza. Unajua wanasema kitu kimoja, walisema kwamba usijaribu maji, kina cha maji ukitumia miguu yote miwili. Walikuwa wana maana yake. Na kukusaidia ni kitu kimoja tu, lakini hata pia nikikusaidia kuishi hapa bado utaishi hapa. Msaada wangu ni huo tu, labda kukupunguzia yale mambo ambayo yanakutokea mara kwa mara, mambo ya maajabu maajabu yale, lakini kuishi hapa bado uko hapa sana, na hilo halina mjadala.
Labda tu nikutoe wasiwasi, mimi wala hata sina haja ya msaada wako, maana hivyo unavyodhani wewe ni vitisho, unadhani unanitishia, mbona mimi hata havinishtui? Yaani kwangu mimi ni vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo bana, labda mimi cha kukusaidia wewe uniruhusu tu niondoke, sababu kuniacha mimi hapa ni kama kujitafutia matatizo, na mimi singependa kukuona ukiteseka, ukihangaika. Sasa wewe niruhusu tu niondoke, ndugu yangu, maana nakuhurumia.
Nadhani tuko pamoja kijana. Hello.
Mzee wangu wewe, nikutoe wasiwasi, sababu mimi hata natoka hapa funguzi kwa kwako, nilikuwa nakufuata wewe ni tuzungumze kuhusu swala. Kwa kweli mimi haya mauzauza naona inatosha mzee wangu. Sasa mimi nilikuwa nakufuata labda tuongee, tujue ni namna gani basi, hata kama sitatoka hapa, lakini tuongee mzee wangu, labda kama kuna njia, kuna namna inawezekana, basi niwe huru kidogo hapa ndani, hata kama sitaweza kutoka, lakini haya mauzauza yaishe. Sasa sijui kama huo msamaha kuna namna gani naweza kupata msamaha.
Kwanza nikutoe tu hofu na wasiwasi kijana wangu. Nimekuja kwa hilo swala tu hapa. Nimeona unavyoteseka sio vyema, nikaona mbona mimi nina uwezo wa kumsaidia na nisimsaidie huyu kijana wangu. Hivyo nimekuja nikuchukue nikupeleke sehemu ambayo utaenda kuomba msamaha. Sijui kama unasemaje kuhusu hilo. Na hiyo ndio njia pekee ambayo unaweza ukatoka hapa ndani, na pia tukifika huko na ukirudi hapa utakuwa unaweza ukatoka na kurudi, lakini kwa sasa wewe huwezi ukatoka. Isingekuwa mimi kuja hapa na kukuchukua, basi ungekaa hapa maisha yako yote. Hivyo sijui kama unasemaje kuhusiana na hilo.
Swadida, mbona hilo ni jambo jema tu, na mimi niko tayari kwa hilo, kwa sababu hata hapo unavyoona nilikuwa nimefunga, sikutaka hata kurudi hapa ndani, nilikuwa nakupata wewe ili tumalize hilo swala. Kwa hiyo wewe tuongozane, labda unipeleke hiyo sehemu ambayo unasema naweza pata msamaha, maana swala kama hilo inaonyesha kuwa wewe una upendo na unawajali wapakaji wako.
Kabisa.
Kwa hiyo mzee wangu
Na, na hilo ndo jambo ambalo limefanya mimi nika
Sasa wewe tuongozane, nipeleke nikapate msamaha ili niwe huru kidogo.
Basi tuondoke.
Mata sasa. Hivyo mzee anaona mimi naweza badilisha akili yangu kirahisi sana. Hapa kweli amekosea njia, na akili zangu napigia Mungu. Acha nimuonyeshe. Sasa tuone kama hao mauzauza nitayaona tena, sababu najua kabisa wewe ndio chanzo cha mauzauza yote niliyokuwa nikiyaona. Lakini sasa hivi hapo tena duniani, ndugu yangu. Sasa wewe pole tu, ila mimi sasa hivi niko huru kabisa, naweza kufanya jambo lolote ninalotaka. Ay, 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 ay. Nimerudi tena hapa. Nimekuwa
Bwana, karibu sana. Hapa ndo ushafika, na aliyekuelekeza hapa basi hajakosea kabisa. Huyu ni mpangaji mwenzako, amekaa hapa kwa muda na anaendelea kufanya vizuri. Nyumba yenyewe haina mambo mengi. Kwa hivyo karibu sana. Hapa ndo ushafika, na kama ambavyo unaona nyumba zenyewe ni nzuri sana. Alafu nadhani aliyekwambia pia hakukosa kukwambia kuhusu rent, pesa ya kulipa.
Tusiende mbali sana baba mwenye nyumba. Umesema ni mpangaji mwenzangu.
Ndio, huyo ni mpangaji mwenzako.
Na mbona anakaa kama yuko na mshtuko fulani hivi, yani kushangaa shangaa, kuna nini kwani?
Sasa hayo mi hata sijui nitakwambia vipi, kwa sababu mimi na wewe nadhani ndo mwanzo kwanza tunapita. Na labda mwenyewe tumuulize, kwa sababu mwenyewe yuko hapa.
Tusende mbali basi, mimi ni mgeni hapa, usitaki kujua mengi kwa saa hii.
Basi moja kwa moja naona tuendelee na zoezi zima la kujulisha nyumba, na leo nikuonyeshe jinsi nyumba inavyokaa. Lakini naona kila kitu iko sawa, eh? Naona hakuna shida yoyote, kwa sababu naona tayari nyumba umeipenda na unaendelea
Mbona sielewi? Huyu si nishamuua huyu, na hapa amefikaje? Hii haiwezekani. Nimemuua na nimehakikisha kabisa yule amekufa, lakini leo yuko hapa sasa hivi na ni kama hakuna jambo lolote limetokea, yuko sawa kabisa. Sio kweli.
Kijana ambao umemwona hapo nyuma huyo, kijana ambaye alikuja tu juzi, tuseme juzi, kwa sababu leo ni siku yake ya tatu.
Wewe na yeye bado ni mgeni.
Kwa hiyo chumba chake ni hicho. Hiki hapa kina mdada mwingine fulani ambaye pia anaishi hapa. Chumba kizuri. Kwa hiyo kwa kuwa yeye yuko na hicho, basi wewe naona moja kwa moja nitakupatia funguo ya hiki chumba hapa. Itakuwa umeanza wa pili, wa tatu, itakuwa tumebakisha rumu mbili ambazo hazina wapangaji kwa sasa, lakini na imani pia hizo nazo zitapata.
Kwa hiyo hii ndio kwa rumu yangu.
Bila shaka ni rumu nzuri sana. Wewe mwenyewe ukiingia huko ndani utajionea ilivyokuwa nzuri. Na kabla tuende sana, kabla hatujafika mbali, bwana, hapa kuna masharti. Hebu subiri kwanza, uchunge sana, kwa sababu pia hii sigara ni moja ya masharti ambayo hapa ndani unatakiwa kuzingatia sana. Hapa ndani vileo vileo na sigara kama hizi haviruhusiwi kabisa.
Wewe mzee, kwa sigara zangu na nyumba yako zinahusiana? Mbona kusa kuelewa? Mihadarati yangu ni yangu na nyumba yako ni nyumba yako. Shida iko wapi?
Unajua, acha nikwambie kitu kimoja kijana. Werevu mwingi ama ujanja mwingi mbele ni giza, na pia usichokijua ni kama usiku wa giza. Sijui kama unanielewa ninachokisema, lakini namaanisha kwamba usijaribu kina cha maji kutumia miguu yote miwili. Tazama, shika funguo yako hiyo hapo. Najua umeshangaa sana, lakini mimi huwezi ukaniua kirahisi hivyo kama unavyofikiria. Mimi sio kama wewe, nakuwa makini sana kwenye hii nyumba.
Hello, mambo vipi mtazamaji wetu?
Pata tenje safi safi hapa Gongoni Communication.
Leo tumekuja na habari njema kutoka Gongoni Communication.
Usidelay nigga, you got the solution.
Gongoni Communication wanakuletea simu nzuri with affordable prices.
Affordable phones hadi lipa mdogo mdogo. Na sio expect nika pesa tu kidogo.
Usiachwe nyuma, fika Gongoni Communication na upate simu yako kwa bei nafuu.
Mbona unateseka na hiyo tenje unatumia?
Na pia kuna simu za lipa mdogo mdogo.
Usiniblame kwa shari, nishakwambia jana kitu natumia.
Kama huna uwezo wa kuchukua simu in cash, fika Gongoni Communication na upate simu yako kwa bei nafuu.
Nini tena nafikiria? Cheki mali imetulia, pick and go we chukua.
Njoo kameramani tuone.
Pata tenje safi safi hapa Gongoni Communication. Usidelay nigga, you got the solution.
Pia usisahau kuna mambo mazuri ambayo yako hapa ndani na hamjayaona jamaa.
Affordable phones hadi lipa mdogo mdogo. Na sio expect nika pesa tu kidogo.
Hapa kuna simu za kila aina, kuanzia mulika mwizi kama unavyoweza kuona, ndo hizi hapa mulika mwizi.
Mbona unateseka na hiyo tenje unatumia? Usiniblame kwa shari, nishakwambia jana kitu natumia.
Mulika mwizi, kuna cover, kuna kila chochote na cover ni ziko za bei nafuu kabisa.
Nini tena nafikiria? Cheki mali imetulia, pick and go we chukua. Pata tenje safi safi hapa Gongoni Communication.
Ukicheki headphones ziko, watches.
Usidelay nigga, you got the solution. Affordable phones hadi lipa mdogo mdogo.
Kwa hivyo hapo hakuna time ya kupoteza.
Na sio expect nika pesa tu kidogo.
Unangoja nini? Kumbuka, hauhitaji cash kuwa mmiliki wa simu hii.
Mbona unateseka na hiyo tenje unatumia?
Kuna simu zingine zalipa mdogo mdogo.
Usiniblame kwa shari, nishakwambia jana kitu natumia. Nini tena nafikiria?
Usifeli.
Cheki mali imetulia, pick and go we chukua.
Location tunapatikana, hebu njoo njoo onyesha location tunapatikana wapi.
Pata tenje safi safi hapa Gongoni Communication.
Gongoni.
Usidelay nigga, you got the solution.
Ukifika stage ya Marereni, piga simu kwa nambari iliyoko chini ya skrini yako.
Affordable phones hadi lipa mdogo mdogo. Pata tenje safi safi hapa Gongoni Communication. Usidelay nigga, you got the solution. Affordable phones hadi lipa mdogo mdogo. Na sio expect nika pesa tu kidogo. Mbona unateseka na hiyo tenje unatumia? Usini blame kwa shari, nishakwambia jana kitu natumia. Nini tena nafikiria? Cheki mali imetulia, pick and go we chukua.
Unajaribu kufanya nini hapa? Hivi unamjua ule mzee kweli?
Oh. Mbona kuna shughuli sana na mimi wewe? Yaani nakuja leo tu shughuli shaanza.
Yaani kujaribu kukusaidia imekuwa shobo. Ni ujinga gani unafanya? Hivi unajua unachokifanya? Wewe unataka kujiletea matatizo.
Wadogo, wewe wanifahamu mimi wewe? Mbona kijana kama amenizoea sana. Leo tu hata siku haijaisha. Utanijua mimi.
Ndugu yangu, ningeomba kwanza uniwie radhi kwa kilichotokea jana. Kiukweli sikukusudia kufanya lile jambo, ila nilifanya tu vile ili kukusaidia wewe na pia kujisaidia na mimi kwa upande mwingine, kwa sababu katika hii nyumba hapa leo kweli kuna mauzauza sana. Sasa ndugu yangu, usipozingatia masharti ya yule mzee, kiukweli utauponza.
Mauzauza?
Ndiyo, hapa ndani kumejaa mauzauza kibao sana.
Na hayo mauzauza yanatokana
Kama wanavyosema kwamba yale masharti yake anayokupatia haupaswi kuvunja hata sharti moja. Kwa maana mimi nilipatiwa sharti hata la kuoga, niliambiwa sipaswi kuoga hata na mchana. Kiukweli ndugu yangu, huwezi amini, mimi nilijisahau nikaoga, na kiukweli niliyoyaona hapa ndani bado sijaamini. Sasa zingatia sana hayo masharti ili uweze kuishi hapa vizuri, na bado naweza sema sijapona kwa sababu nimefanya jambo lingine kubwa, kosa lingine kubwa sana ambayo najua litaniletea matatizo makubwa sana kwenye nyumba. Tunavyoongea hapa, sina uwezo wa kutoka ndani ya nyumba, japo nilikuja tu nikiamini nitakaa siku moja, lakini imebadilika.
Kwani yule mzee ni nani? Na wakati hizi niingia hapa ndani nilikuwa na kwa mshangao sana.
Ndugu yangu, acha tu nikwambie kweli, kama nilivyokuambia mwanzoni, kuna kosa kubwa nililifanya Ambayo na kweli italetea matatizo. Hicho ndio kitu kilichokuwa kinanishangaa pale, maana nilijaribu kumuua yule mzee na kama nilivyoona nilifanikiwa, maana nilihakikisha nikaona amekufa kweli, ila nikikimbia kurudi nilijipata tu nimeanguka hapa ndani. Sasa bado nashangaa, naona nyinyi tena mnaingia. Sasa nashangaa kama huyu mzee nimemuua, inakuwaje sasa ameingia hapa ndani? Na muonekano wake ulikuwa tu wa kawaida, ni kama hakuna jambo lolote lililotokea. Sasa hicho kitu kilichokuwa kinashangaza, kwa sababu kama mtu nimemuua, mbona nimuone tena?
Ulimuua?
Ndio, nimemuua.
Sasa hapo nimeanza kugundua kwamba wewe hauko sawa. Wewe ni kama mimi tu. Ulimuua vipi wakati mzee ulipata barabarani kule?
Ukitaka kujua nachokiongea ni cha ukweli, basi naenda kinyume na taratibu za hii nyumba. Ndugu yangu, nakwambia utateseka.
Acha nikupe hofu na shaka. Kuna mtu mmoja huyo mwenye tukimfuata anaweza kukusaidia kwa hili jambo.
Kusema kweli, mimi siwezi toka kwa sababu tayari nishavunja masharti, na hapa kivyovyote mimi siwezi toka hapa ndani. Kwa hapa cha kufanya, wewe umeingia jana, hakuna sharti lolote ambalo ushaharibu ama ulivuta sigara. Wewe jaribu sana usivunje masharti, kwa sababu mpaka saa hii una uwezo wa kutoka na kurudi, lakini mimi sina huo uwezo. Kwa hiyo wewe jaribu usivunje hayo masharti, ili wewe uweze kutoka na kuonana na huyo mtu ambaye anaweza kukusaidia.
Ah, ni sawa pia, nitajitahidi ili niweze kukusaidia, kwa maana mimi mwenyewe nikikuangalia hivi wewe, muda wote wenye uko hapa ndani sio kupenda kwako pia.
Ah, kweli mimi nilikuja tu siku moja, lakini nimejipata tu nimenasa hapa ndani na siwezi toka. Kuna jamaa hapa alikuja akajifanya yeye sijui ni mtumishi wa Mungu nini, tuombe na tukaomba hapa, lakini sasa cha kushangaza hakusaidia lolote, ni kama tu aliongeza matatizo. Kwa hiyo wewe una uhakika huo mtu anaweza kutusaidia?
Habari.
Ah, naona uko kwenye mizunguko yako kwenye kujua jua mitaa vizuri. Sawa, mimi sina shida na hilo. Mimi nikuache tu uendelee kuzunguka mitaa na ujue uifahamu vizuri. Hivi ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuangalia rafiki yangu mmoja pale mbele, alafu nirudi nyumbani.
Wala mimi nisiwe na pingamizi na hilo. Wewe endelea na safari zako. Kama nilivyokuambia, ile nyumba ni nyumba huru kabisa, una uhuru wa kufanya utakavyo, ila uzingatie yale machache tu niliyokuambia.
Ngoja ngoja ngoja. Ganga Machikicha, karibu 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 kijana. Chukua hiyo hapo, useme shida yako.
Na nikajua kabisa mganga Machikicha yeye ndiye anaweza kusuluhisha hili jambo, na ndio maana nimefika hapa, kwa maana kijana yeye hawezi toka ndani ya hiyo nyumba.
Na sio kwa kupenda kwake, bali kuna masharti yenye aliyavunja.
Nazaleta. Kijana, shida yako ni ndogo sana. Shida yako ni ndogo sana. Kijana, kwambia shida yako ni ndogo sana. Lete mkono wako wa kushoto. Unatakiwa kumwaga hiyo dawa kwenye chumba chake na chako na mlango wa kutokea. Pili, sharti la pili, ukitoka hapa haufai kuangalia nyuma. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Hivi huyu jamaa mbona hajarudi? Maana ni muda sahi na amesema sehemu anayoenda sio mbali. Sasa mbona mpaka sasa hajarudi? Ama kuna tatizo labda limemkuta? Hapana, hajakosea sharti lolote. Ah, nanifanya niwe wasiwasi. So mpaka saa hii lazima kutakuwa na jambo, sio kawaida. Mimi najua hajaenda mbali kama alivyoniambia. Sasa mbona mpaka sasa hajarudi? Hapa sasa nafanyaje?
Nani? Na umefuata nini hapa? Ama labda unaweza kuniambia nani amekutuma? Sinaongea na wewe hapo Kigagura.
Nimekuja kukupa taarifa kuhusu ndugu yako aliondoka hapa kuja kwangu kuomba msaada. Ni kweli msaada aliupata, lakini alikosea masharti na hivyo kumpelekea yeye kupotea. Hata sasa yeye mwenyewe hajui yuko wapi, ilhali mimi mwenyewe pia sijui.
Mbona uniletea hadithi ambazo sizielewi? Hivi unadhani naweza kukuelewa na hizo hadithi zako? Tumekuja kunisaidia. Kwa sasa nimechoka hizo hadithi zenu na sitakubali kuona wenzangu wakipotea mmoja mmoja tu, maana najua ikiendelea hivyo mwisho itaishia kwa mimi. Sasa najua hivyo ndio mlifanya tu mkampoteza ile dada. Sasa mmefika huku pia mnasema amepotea. Leo utanifahamu mimi nani.
Mimi sijaja hapo kwa ubaya, nimekuja tu kukusaidia.
Ni kitu gani ambacho kinafanyika kwenye nyumba yangu? Wewe ni nani?
Mbona siwaelewi?
Unafanya nini kwenye nyumba yangu?
Msando, maovu yako yameisha sasa.
Ah. Unafurahisha kweli, unafurahisha sana. Unamaanisha nini sema maovu yangu yameisha?
Ni mambo mengi umefanya katika hii nyumba yako. Ni watu wengi wamekuja katika hii nyumba yako na wakashindwa kutoka. Hivyo nilikuwa kwenye mazoezi, sasa nimerudi mwenyewe.
Umefanya vizuri sana kujitokeza, maana nilikuwa nasubiri sana huu wakati, maana ilikuwa imebakia wewe tu ili niweze kukamilisha kafara zangu. Sasa kwa kuwa umekuja, umefanya jambo zuri sana, maana hata hivyo mimi mwenyewe natoa watu ambao sijadhamiria kabisa kuwatoa, toa hata watu ambao hawana kabisa hatia, inabidi niwatoe kwa sababu ya wewe. Nimekutafuta sana sikupati, hivyo umefanya vizuri sana kuja. Ni kweli mimi nimeyafanya mengi, wala haujakosea, lakini pia watu wengi wamepoteza uhai wao. Hii ni kwa sababu yako, ila kwa sababu umejitokeza, basi naona imekuwa vizuri zaidi.
Mbona sielewi?
Alipeana masharti mengi ili kufanya hizi siri za hapa ndani zisijulikane, kwa sababu alijua wazi siri zake za hii nyumba zikijulikana mambo yake yataharibika.
Hapana, usimsikilize, ni mwongo huyu. Amekuja hapa ndani ili aharibu mipango yangu. Pia mipango yako ataiharibu, maana ukishajua siri za hapa ndani kutoka ni ngumu. Najua unajua hilo. Kwa hiyo usimsikilize kabisa. Toka kwangu.
Hebu ngoja kwanza, kwani mpango wako ambao hutaki iharibike ni gani? Na vipi kuhusu hiki ninachokiona? Bado unadanganya tu?
Kwa sasa nimempokonya nguvu zake zote na pia nimempokonya uwezo wake wa kuona. Kwa hiyo uko salama.
Yo, thank you so much for watching guys. Thank you for your support. Tunakubali support yenu, tuna salute sana. Lakini kuna jambo tunataka kuzungumza na nyinyi.
Na jambo lenyewe ni mtumba smart kutoka kwa Mama Masi. Mama Masi ana mtumba mzuri tena kwa bei nafuu. Mtu mzima ama mtoto unaweza ukapata mtumba mzuri tena kwa bei nafuu kabisa. Fika pale hata na shilingi 30. Mama Masi haachi pesa. Mnangoja nini jamani? Fikeni pale mjipatie mtumba mzuri tena kwa bei nafuu. Mama, baba, usiachwe nyuma, usisubiri aibu. Kwa nini upate aibu? Mama Masi haachi pesa. Mama Masi haachi pesa. Pesa yoyote anaweza akachukua na akakupatia nguo.
Wewe ni nani?
Ulijifanya mjanja sana, lakini ulisahau kwamba ujanja mwingi mbele giza.